Leo. Bwana, inakuwaje?
Kama kawa inakuwaje bro?
Mambo vipi?
Kama kawa.
Bwana, mimi nataka kuelewa hapa, nazungumza na shabiki wa Yanga wa Simba.
Mimi ni Yanga damdam. Yeah.
Matokeo ya leo yamekuumiza kwa kiasi gani?
Of course matokeo yameniumiza. Alafu moja sikutarajia kitu kama hichi. Naamini wachezaji wangu, namwamini kocha wangu. Alafu vyote vitatu nimevisema ni sawasawa na matokeo, mpira una matokeo matatu. Alafu siku zote unatakiwa ukubaliane na matokeo. Sababu ukiangalia timu yangu huwa naiamini. Nikisema labda kosa la kocha unakuwa uongo. Nikisema yani ni kosa la mchezaji unakuwa ni uongo. Hii ni moja tu ya mchezo imetokea, inabidi tukubali. Ila tuangalie mbele itakuwaje, maana naona sasa kwanza mtani ananikimbiza sana. Nikiangalia nilikuwa juu, sasa hivi naenda kuwa chini. Ni kitu ambacho kitaniasili mimi kama mimi. Sababu mimi naipenda Yanga na ndio maana hayo yote nayaongelea. Bwana.
Wewe unahisi kitu gani ambacho kinafanya inakuwa hivi? Tatizo liko kwa wachezaji ama kwa kocha ama kwa viongozi?
Unajua kocha sijaona kosa lake, sababu wachezaji ninaowaamini na ninaowajua wameperform wote. Kwa hiyo kitendo cha kusema kocha sidhani, labda tu niseme kama si wachezaji basi ni moja wapo ya mchezo. Yes.
Mechi ya kwanza mmepoteza. Muendelezo wenu ni upi? Na ikiwa mna mechi ngumu sana ambayo mnaenda kucheza pale Arusha na Polisi Tanzania, unahisi hiyo mechi itakuwa ya staili gani?
Ni subiri matokeo kama ilivyotokea leo, sababu huwezi kukiandikia cha kesho kujua cha leo. Tusubiri tu matokeo inakuwaje na tutakubaliana kama itakavyotokea kama tulivyokubali leo. Yes bro.
Mashabiki wameanza kuzungumzia uwezo wa Sapong wa Nchimbi kuhusu pale Yanga kama ni maforward ambao hawapati magoli, yani hawafungi magoli. Wewe kama shabiki unaizungumzaje wachezaji hao ambao maneno mengi sana wanawapata kutokea kwa mashabiki?
Hiyo na mimi nimeiona, sababu Nchimbi Sapongo ni mchezaji ambaye ninayemuelewa, ambaye anaweza akanipa faida au hasara. Kwa hiyo kwa mchezaji kama Nchimbi siwezi kumlaumu. Ukimwangalia hata kama speed yake ni mtu ambaye mtafutaji, ila sema tu ni riski bado haijatimia. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu mchezaji, sababu mchezaji mimi ndo shabiki yake. Nikimlaumu itakuwaje? Ndo hivyo bro. Yaani mpira ni mojawapo ya mchezo. Kwa hiyo unatakiwa ukubali matokeo basi.
Pengo la Saido pale linaonekana ama alionekana?
Pengo ndo maana nimekwambia tukisema kocha au wachezaji tunakuwa tunaongopa. Pengo sababu huwa linaonekana kwa mchezaji kama mchezaji pale anapoperform. Unaona? Kwa hiyo mimi siwezi kuona pengo lake sababu namjua toka mwanzo alikuwa ananipa faida. Alikuwa anacheza vizuri na mkubali. Siwezi kumkataa leo, hizo ni technique zimetokea tu bro.
Bwana, mtani wako leo amefurahi kweli baada ya wewe kupoteza mechi, mtani wako. Wewe unahisi kwa nyinyi mashabiki wa Yanga sasa hivi mtakuwa mnaishi kwa amani kweli mitaani huko?
Amani haipo. Amani haipo, ni maneno ya nongwa, maneno ya kukela. Ila kikubwa ni kujicontrol, sababu ushabiki ni kama mtoto wa mama mmoja. Mmeamua kutaniana inaisha hiyo. Ila kupaniki, unajua ni mashabiki, mtu anaongea na kukela. Kwa mfano kama sasa hivi wanasema sisi tushatolewa bikra. Unaona show kama hizo. Kwa hizo ni mchezo tu, unakubaliana inakuwaje. Kama mshabiki mwenzangu hapo alivyosema, amesema pointi sana. Hajakosea chochote. Sababu huwezi kulaumu, ni mchezo kama mchezo. Bro.
Bwana, asante sana. Mechi ya kwanza mnaenda kupoteza ugenini na mnaenda kupoteza bao 2-1. Unaizungumziaje hii matokeo ambayo mmeyapata leo? Unahisi kuna kitu gani ambacho kipo sasa Yanga kwa viongozi na wachezaji?
Naweza nikasema kwamba ni mchezo. Kwa mchezo na matokeo matatu: kushinda, kusuruhu au kufanyaje? Kufungwa. Leo tumefungwa. Tusilaumiane, hasa sisi wana Yanga, japokuwa inauma, najua ni kweli. Lakini unajua maumivu ya kwanza ni makubwa sana kwa sababu hujazoea. Mimi nilikuwa nishazoea draw, kushinda. Yaani makumi tukipata draw hivyo hivyo mpaka mwisho. Cha msingi ni benchi la ufundi tu kuangalia, kutathmini zile viongozi wetu, kwa sababu wanatambua wenyewe wamebobea katika mambo ya michezo, kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia, wachezaji watulie. Kupoteza mchezo sio kama kupoteza michezo yote, nafasi bado tunayo, tuna uhakika Mungu akijalia, bila shaka naiamini Yanga. Kwa sababu unajua hata kupoteza mechi ya leo nadhani moto unaokuja ajiandae. Ajiandae kweli.
Mechi inayokuja mnaenda kucheza na Polisi Tanzania pale Arusha. Unahisi itakuwa mechi rahisi kwa upande wa Yanga kupata matokeo na ikiwa leo mmepoteza?
Siku zote kwa maana michezo hamna mechi rahisi. Kwa sababu wale nao wanahitaji pointi na katika nafasi walipo wanahitaji pia wafike juu. Tuna uhakika kwamba tutafanya vizuri bila shaka.
Bila shaka tutafanya vizuri, viongozi kuanzia benchi la ufundi, makocha, nani wote wale wataangalia wapi walipokosea, na hakika Yanga sio mbaya. Sema tu ni mazoea tu tumezoea, lakini kufungwa kwetu nadhani hapa ndio utaamsha mambo mengi, lakini kinachohitajika hasa katika klabu yetu tuwe na subira. Hii timu inajengwa, na kama inajengwa sasa hivi wasituaminishe sana. Mimi najua kuna baadhi ya viongozi wanatuaminisha sana, timu yetu sijui nini haifungwi nini sijui nini. Hapana, tusifuate sana kwa sisi washabiki, tusifuate sana, tusio kama washangiliaji. Tuangalie mpira jinsi ulivyo na tuelewe nini maana ya mpira, kwa sababu kwa mtu anaofahamu mchezo haya matokeo yapo katika uwanja. Kwa hiyo siwezi kulaumu sana, japokuwa tunaumia na mimi naumia vile vile. Sitakata tamaa, nitazidi kuwa mwana Yanga. Siwezi kuisaliti timu yangu, nina uhakika nitazidi kuipenda Yanga vile vile.
Unahisi wachezaji gani ambao kwenye mechi ya leo walikuwa na performance mbovu zaidi kati ya ambao wanacheza Yanga?
Siwezi kusema kwamba performance ya wachezaji baadhi walikuwa wabovu, lakini kuna mapungufu madogo, kwa sababu hauwezi kuwa kila siku unacheza mpira ukiwa katika kiwango sahihi. Mfano Faridi Musa ni mchezaji wa kwanza ambaye alikuwa anastahili kutoka mapema sana, yani kuanzia sababu ya pili aliona kocha Sapong alikuwa mapema sana, alionekana. Ya tatu huyu Lazak, nadhani huyu Lazak mchezaji mpya ambaye tumemsajili juzi. Ni mchezaji mzuri, lakini kwa kadi muda ulikuwa unaenda alikuwa anacheza, alikuwa anafanya makosa mengi sana. Alikuwa na uwezo wa kupumzisha hata kumuingiza mchezaji wowote, kwa sababu katika mpira wa mchezo wa leo dakika zile ilikuwa inahitaji mtu wa kutulia na mpira na kuchezesha mpira. Ni nzima alikuwa anaweza kukaa pale tukasimamisha striker mmoja mbele. Unaona, tukabadilisha mfumo kidogo. Japokuwa mambo ya kitaalamu wanajua wenyewe makocha, lakini kwa jinsi mimi nilivyoona tulikuwa tuhitaji mpira wa nguvu kama yule Lazak alivyokuwa anafanya. Tulifika muda kila tukigusa mpira faulo, tukigusa mpira faulo. Yakubu naye yuko vizuri, siwezi kusema sana, lakini anakaa sana na mpira miguuni. Alikuwa anaweza kuachia, unaona, kuchukua mpira na kuachia mapema. Anyway, tuseme kwamba ni matokeo, nadhani kocha atayaangalia kwa sababu ndio mtaalamu wa mambo ya soka ambayo anatambua wajibu wake.
Kwa mwenendo huu unahisi nafasi ya ubingwa Yanga, kama ambavyo umesema viongozi wanaoaminisha kwamba Yanga inaweza ikabeba ubingwa mwaka huu, unahisi nafasi ya Yanga kwenda kuchukua ubingwa wa mwaka huu 2020 2021 ipo wapi?
Mimi sikudanganye, nafasi bado tunayo. Lakini nafasi yetu kwa staili hii tunaweza tukachukua, lakini kwa mbinde sana. Kwa sababu sasa hivi unapopata nafasi itumie. Tunapata nafasi hatuzitumii. Tupata nafasi hatuzitumii. Sasa tukiangalia kwenye upande wa wenzetu, nadhani wenzetu watu wanaelewa. Hawafanyi makosa wanapopata nafasi wanazitumia. Lakini sisi tunapopata nafasi tunazichezea. Mechi ngumu ambayo mimi naielewa ni ngumu ni mechi yetu sisi ya watani tu. Yanga na Simba, kidogo Azam. Lakini hizo ndio timu ambazo najua hata mimi nikipoteza nitawaza sana, nitaumia sana, lakini siwezi kuwa sana na mawazo kama mechi ninayoipoteza leo na cost kizembezembe. Tumekosa penalty pale, ndio penalty inaga ufundi. Tumekuja hatua ya pili pale, Faridi Musa anakosa mwenyewe na golikipa. Afu bado hapo mlaumu kocha. Kocha anatekeleza majukumu yake. Mimi naona kocha anatekeleza majukumu yake, sema wachezaji ndio wanajisahau wakiwa uwanjani. Wanaona kama mchezo wameshaumaliza, lakini hawajui kabisa kwamba mpira unahitajika muda wote kuanzia dakika ya kwanza mpaka mwisho. Ukiwa unafanya ukiwa katika nani nguvu na hali ya morali ile kucheza mpira. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba wachezaji wamecheza chini ya kiwango. Wamecheza vizuri, lakini style ya mpira tulikuwa tunautumia ndio umetukosti. Mpira mirefu tulikuwa tunaicheza. Wale jamaa walikuwa na uwezo wa kujaa golini kwao wakati wowote. Walikuwa wanajaa, wakipanda mbele wanapanda kwa pamoja, wakirudi wanarudi wote. Katikati pale wakiwa na mpira wana uwezo kuja. Tunakuta pale sisi katikati tupo wachache. Watu watatu wanne wote wamesimama mbele. Hapo katikati Mukoko anahangaika mwenyewe na mpira. Feitoto pale akawa naye ameshakata pumzi, amechoka. Unaona, wanamkamia, anatoka na mpira, anaweza kudribble mpira kutokea mwanzo wa goli mpaka katikati ya goli. Sasa hamna mpira wa namna hiyo siku hizi. Mpira siku hizi unachukua, unaachia, unachukua, unaachia. Hata injury zenyewe hazitaongezeka kwa staili hiyo. Kwa hiyo wachezaji wamecheza kwenye kiwango cha kati, hawajacheza kiwango kikubwa.
Mtani wako Simba bwana anakukimbiza mbio sana, na sasa hivi wenyewe anakuambia tunacheza mpira biriani, tena biriani ngamia ile ambayo nyama kilo 7, mchele kilo 2. Anakukimbiza bwana, kiwango cha Simba.
Na wachezaji wake, lile pila ambao wanalicheza, unahisi Yanga kweli nafasi ipo kweli mzee wangu kwa pila ile ambayo linaonyeshwa?
Na ndio maana mwanzo nilisema unapopata nafasi unatumia. Mimi na yeye tunapokutana ndio tutapoamua kwamba ni nani ambaye atafanya hivi na atakayefanya hivi. Nikitoa suluhu, nikimfunga.
Lakini wanakuambia hivi, wanakuambia kwamba kila mtu ashinde mechi zake. Ikiwa wewe unapoteza sasa hivi na una draw sana, ushaanza kufungwa, yeye anashinda. Je, hiyo mechi yenu ambayo mlicheza na Simba hata mkimfunga itakuwa na mantiki kweli?
Unajua tusiongee ki ushabiki, una ushabiki maandazi unasemaga unazi. Lakini mtu asikudanganye. Simba wako vizuri. Simba wapo vizuri na jinsi wanavyofanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa ndipo wanazidi kupata morali. Kila mchezaji anajitambua wajibu wake. Huwezi kusema Yanga pale wanakosa, hamna mtu anachokosa pale. Sema kule kutujitambua. Lakini wachezaji wa Simba siwezi kuzungumza kiunafiki kwa sababu mimi ni mchezaji pia ni mshabiki ambaye naelewa nini maana ya mpira. Mwenye ukweli wape, tujifunze kutokana na kitu. Simba wanatumia nafasi zao wanazozipata, timu zao wanazozipata, wanazoziweza wanazipiga kweli. Hawazilei, wanazipiga kweli. Sasa ndio mpira unavyotakiwa kwamba unapopata nafasi ya kuitumia tumia. Sasa si mimi na yeye tunapokutana sasa ndio tutaamua nani na nani. Lakini kwa sasa hivi ubingwa tunaweka leani. Ngumu sana.
Bwana bro, asante sana. Bwana, ninaye shabiki mwingine labda pengine na yeye ana maneno yake ambaye anaweza akazungumzia na kuhusiana na mechi.